Naam DJ, najua siku hizi niko na group, nilikuwa nimeretire, lakini ili kuweza kuendeleza takwimu, kuboresha maisha na kuinua uchumi wa taifa hili.
Mimi naitwa Munene Riungu, nafanya kazi na Kenya National Bureau of Statistics kama County Statistical Officer Uasin Gishu. Leo ni sikukuu kwa Kenya National Bureau of Statistics Afrika mzima, ni kwa sababu huwa tunasherekea African Statistics Day tarehe 18 mwezi wa Novemba kila mwaka, na kwa sababu tarehe 18 imeangukia Jumamosi, Director General akaamua ya kwamba hii siku tutaisherekea siku ya leo tarehe 17 mwezi huu wa 11 mwaka huu, na hizi sherehe zinafanyika kwa kaunti zote Kenya mzima. Hasa madhumuni ya kusherekea hii siku ya African Statistics Day ni kwamba huwa tunachukua nafasi hii kuweza kuelezea wananchi kwa jumla ile kazi huwa tunafanya. Ni kwa sababu mara nyingi watu hawajaelewa umuhimu wa takwimu. Takwimu iko na umuhimu sana katika mipangilio yote ya serikali. Ni kwa sababu tunaelewa ya kwamba bila takwimu hakuna mipango inaweza tekelezwa katika nchi yetu. Ni kwamba huwa tunafanya kazi nyingi sababu sisi ndio tumepewa kibali ya kutoa official statistics, na sisi ndio huwa tunachukua data ya all the sectors nchi mzima, na ndio inatumika kwa mipango yote. Pia mambo ya kilimo, tunataka kujua wakulima wamepanda chakula ekari ngapi, na hata kabla wajavuna huwa tunafanya ile inaitwa crop forecast, na ili serikali ipate kujua tuna expect mazao kiasi gani, na ili kama kuna upungufu serikali inaweza kupanga kuimport, na kama kuna excess pia serikali inaweza kupanga hali ya export. Na sio kilimo tu, huwa pia tunachukua data ya Wizara ya Afya, kama vile huwa tunafanya survey inaitwa Kenya Demographic and Health Survey, na pale tunaweza kuelewa vile population inaongezeka, mambo ya fertility rate, mambo ya matano inaingia pale kwa Kenya Demographic and Health Survey. Mbali na hayo, huwa tunaangalia mambo ya education. Tunataka kujua enrollment levels kwa kuanzia shule ya msingi, secondary school, hata universities. Na hii yote ni kuangalia vile serikali inaweza kupanga hali ya masomo.
Karibu. I understand kwa wale mmeketi huko, hizo ni njaro poa. Nandi Gardens is for you to relax, so it's still okay. Let me take this chance pia nikaribishe level wote ambao wamefika. We shall be doing introductions in a short while. So at the moment I would wish that we, kama mjaionana, mwambie Happy New Year. Ending. So it's good to say Happy New Year to your friends, si ndio? Aya, asante sana. So thank you so much kwa wale ambao tuko pa. So Uasin Gishu County sisi ndio hawa.
And through our county social work, community development, nini, this, let us see how the day goes. Trust me, by around 1 o'clock we should be through.
Na ifuatayo ni taarifa ya habari, msomaji ni Profesa Malenge. Ni Kenya kukata shortcut kila mwaka kwenda mbinguni katika baraza lake la mawaziri. Katika baraza hilo pia kusikiza neno la Mungu. Ibilisi shetani pia ameteua fitina kuhakikisha hatimaye imezama baada ya kukosa mwelekeo. Eneo vibaya, lakini wakakimbizwa hadi Kalvari. Msiishi kwa amani jinsi Yona alivyoishi na nyangumi. Hicho ni kionjo tu, ndarejea tena baadaye. Lakini je, Bwana Munene wajua maana ya jina lako? Enabling statistics Munene. Asanteni sana, mimi naitwa Profesa Malenge. Bwana DJ.
Yake tena Ken Ruto. Aya, these teams, you are so slow today. Okay, so let me call upon Sharon with the speech from headquarters, but for now ya kutukaribisha officially